Mbona amenitambulisha hapa? Mimi naitwa Livingstone Lusinde, mbunge kutoka jimbo la Mvumi mkoani Dodoma. Jamani, niwape nisiwape? Mvua anatupa nani? Mashamba analima Mungu. Kwa hiyo mvua anatupa Mungu, lakini mashamba tunalima wenyewe. Serikali inashusha fedha baada ya mbunge kusema kwangu kuna shida, tumpigie makofi mheshimiwa mbunge. Hata wewe kusema oh, hafanyi mbunge anafanya serikali, kwani zamani serikali haikuwepo? Tunaye mbunge anajua connection, anajua kukaa vizuri na wenzake, anajua kujipanga na wananchi wenzake na kusukuma mbele nini maendeleo. Tunaona namna wapinzani wetu wanahangaika. Na hapa MTEMVU mimi nataka nikwambie, na watu wa Dar es Salaam mnisikize. Kwa nini wapinzani wanahangaika? Ni kwa sababu hawana ajenda. Hawana ajenda. CCM ina ajenda mkononi mwake ya kusimamia amani na utulivu, kutunza haki za watu, kuleta maendeleo. Wao hawana ajenda, kazi yao ni kurukia. Kwa bahati mbaya, ikiletwa mipira ya pikipiki mibovu zikaanza kupata pancha, utawasikia pikipiki zinapata pancha CCM. Ikiisha hiyo, wanangojea ajenda nyingine. Ikitokea magari yanaanguka yanateleza, wanakwambia CCM inasababisha magari yanateleza. Hawana ajenda ya kufanyia kazi. Na ndio maana hata juzi nilipomsikia Mbowe mwenyekiti, mimi nilishangaa sana. Mbowe anasema kamati kuu ya CHADEMA inaagiza bunge likutane. Kamati kuu ya CHADEMA ina ubavu gani wa kuliagiza bunge? Yaani kamati kuu ya CHADEMA iliagize bunge la Tanzania likutane kwa amri ya kamati kuu ya CHADEMA? Mbowe ametoa wapi hiyo? Amesoma kanuni gani? Ndugu zangu, msidanganywe watu wa Dar es Salaam. Bunge la Tanzania halikutani kwa amri ya chama fulani. Vitu viwili tu vinaweza kuitisha bunge: rais wa jamhuri au spika wa bunge. Na bunge lina kalenda yake ya kukutana. Sasa linakutanaje kwa amri ya CHADEMA? Haiwezekani. Lakini cha pili, wenzetu kwa kuwa hawana ajenda wamerukia ajenda ya bandari. Mwenyekiti, mimi nataka niseme kwa ufupi na kwa uelewa. Ajenda ya bandari sisi tumeishauri serikali, imeshasikia maoni ya watu wenye nia njema. Serikali iyachukue iyafanyie kazi. Yaani leo CCM tushauriwe na CHADEMA? Au hapa tuambie kwamba eti jana wamecheza Yanga, sasa unataka kuuliza ubora wa wachezaji wa Yanga, unawauliza Simba, watakupa majibu? Haiwezekani. Sasa sisi tunaanzaje kusikiliza rai ya CHADEMA? Tunaanzaje? Tukae tunawasikiliza CHADEMA wanatuambia CCM pale mmekosea, CCM mmekosea. Mapenzi hayo wameyatoa wapi? Kama tumekosea, wachukue ajenda yetu ya kukosea, waje waombee kura 2025 washike serikali. Kuna shida gani? Sasa wanaanza kusema mmekosea, mmekosea. Sisi haturekebishwi na CHADEMA. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, sisi wabunge wenu tumekaa na kujiridhisha kwamba ndani ya mchakato wa bandari kuna mambo mazuri na kuna mambo tumeitaka serikali yarekebishe. Sasa serikali ukishaushauri wewe tena, hata mtoto akija anakuambia baba, nimekushauri jambo fulani, kesho tena kaja, kesho kutwa tena kaja, huyu mtoto anataka kibao huyo. Kwa hiyo mimi nawasihi sana, tukae kwa kutulia, tujue mama hawezi kutuangusha. Juzi Mbowe anamshauri mkurugenzi wa bandari kwamba bwana, kama unakiri umeshindwa kuongoza bandari jiuzuru, kwa kuwa wewe ni mkurugenzi mkuu. Nikamwambia Mbowe, ukimuonyesha mwenzako vidole viwili vinne vinarudi kwako. Wewe umeongoza CHADEMA kwa miaka yote, haina mbunge hata mmoja, mbona ujiuzuru?
Wa kwanza kujiuzuru angekuwa Mbowe, maana alikikuta chama kina wabunge 10, sasa hivi hakina mbunge hata huyu hata mmoja. Sasa yeye anabaki kufanya nini? Sasa jiuzuru. Maana ofisi shida, bendera ya chama chao ina rangi zingine, wanavyovaa zingine. Kushauri mtu jambo lepesi, lakini kutekeleza wewe hawezi.
Na zile barabara ambazo zitakuwa hazimo kwenye mpango huu, nina uhakika phase 3 ya DMDP itamaliza barabara zote zote zote. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira na kuamini chama chetu. Wenzangu wamesema, hebu kumbukeni nyuma tulikotoka na leo tulipo. Kumbukeni nyuma tulikotoka na leo tuliko. Na hayataki haraka. Mambo mazuri. Kwa hiyo mradi unakuja, mradi mkubwa, na mimi nataka niwahakikishie kila tunachokifanya tutakisimamia. Tutakisimamia, barabara ziwe za kiwango na zistahili, ziwe na thamani ya ile pesa. Mama Samia oye! Upande wa elimu umemsikia mbunge wenu, si jambo dogo jimbo la Segerea kupata bilioni 28, si jambo dogo. Mimi nimekaa bungeni kama alivyosema Bajaji, pale ndani kuna wabunge wanaingia na wanatoka hawana kitu majimboni mwao, kama kwenye halmashauri kuna madiwani wanaingia na wanatoka kwenye kata zao hakuna kitu. Mle ndani inatakiwa kupambana, unapambana ndio unapata mradi. Sisi tulipambana tukapata ile phase 1 ya DMDP. Na ukiona mbunge anakuja na furaha na anaeleza maneno kama haya, ujue amepambana, sio mchezo. Na mimi kwa Dar es Salaam nataka niwaambie, labda waombe Mungu nsiwepo au wanaomba niumwe niumwe. Mbunge ambaye mbunge wananuna kweli, lakini napenda kurudia, mbunge au diwani kwako hujafanya kitu, utufai. Dar es Salaam tutapimana kwa uwezo wa kazi wa mtu, na ndio maana tunatembea. Wengine hawajui kwa nini tunakwenda kila kata, na wengine wananuna wanasema, oh, mwenyekiti kila anapokwenda yuko na mneki. Wanataka niwe na nani? Mneki ndio tulichaguliwa wote. Mimi nilipata kura 450. Wewe ulipata ngapi? 448. Nilimpita kura mbili. Namwachaje? Si ana watu waliomchagua huyo? Angekuwa amepata kura 150 ningekuwa namkimbia. Nasema wewe bwana, nakwenda na wewe wapi? Mtu wenyewe hata watu huna. Kwa hiyo wale wenye maneno hebu watuache. Watuache tufanye kazi, tumalize kata zote. Tunataka turudi kwenye matawi, tutakuja kwenye mitaa. Wale wenye viti wapigaji wale wasitarajie tena kupata nafasi.